Kutoka Dar es Salaam katika ofisi za Sinza Mori Global Group jijini Dar es Salaam kuelekea Bagamoyo katika mkoa wa Pwani kumfata kijana Zubery Subaha ambaye amelala kitandani, kijana mdogo mwenye umri wa miaka 22. Alikuwa ni msanii katika chuo cha sanaa ambaye ni mwimbaji,
Kama imeshindikana kunirudia isiwe taabu, usiufosi moyo kupenda usikostahili. Yani ni kung'ang'ania shachoka kwekwa sababu, siwezi ona mapenzi nilisha ghairi.
lakini pia ni mchezaji wa sarakasi. Lakini siku hiyo alitoka nyumbani kwao kama kawaida kuelekea katika shughuli zake za mazoezi, na wakati akifanya mazoezi alianguka na bahati mbaya akaangukia shingo, hali ambayo imepelekea mwili wake kutokuwa sawa au kupooza kwa namna moja au nyingine.
Shida ilikuwa imeanza Jumatatu kwa sababu mimi ni mcheza sarakasi, ni mwana acrobatic. Kwa siku hiyo mazoezini ilikuwa kama mida saa 1 hivi jioni. Unajua ajali haina kinga. Wakati tunakaribia kumaliza mazoezi, basi ndio ikanipata action ya kuumia.
Na wakati unapata ile tatizo ulikuwa katika hali gani? Yaani ulikuwa unaruka sarakasi, ulianguka au ilikuwaje? Natamani kujua ile moment ambayo ulikuwa nayo wakati huo.
Wakati napata tatizo hili nilikuwa katika mzunguko wa kuruka, kwa sababu tunadunda afu then unaruka unatua kwenye godoro. Kwa umenizidi. Ilibidi nipigize utosi, lakini katika ujuzi tu wetu wenyewe nikabidi nifiche kichwa, kichwa kikapita, basi nikaja nikafikia shingo. Wakanipeleka kwenye chumba cha x-ray, nikapiga x-ray, afu x-ray kuonyesha kitu chochote. Ningeonyesha mtu mzima. Umeona, lakini kwa hiyo nikabidi nilale pale siku moja ili kesho yake wakanipa transfer niende Muhimbili. Ndio kesho yake nikabidi nianze safari ya kwenda Muhimbili.
Sawa, baada ya kufika Muhimbili, ulivyofanyiwa uchunguzi wao wakabaini tatizo nini na walikuambia nini kikubwa mno baada ya kufika?
Baada ya kufika nikabidi wenyewe wachukue pia hatua ya kwanza, wakabidi wanipige tena x-ray. Kupiga x-ray pia haijaonyesha kitu chochote. Lakini wakaja wakaniandikia kipimo kikubwa ambacho kinaitwa MRI ambacho kina gharimu kama 650,000 hivi. Nikapiga kile kipimo kikubwa, Mwenyezi Mungu tukakaa Mwenyezi Mungu akajalia, tukakaa tukasubiri ya majibu, wakaja wakaleta majibu wakasema pingili imesogea. Kwa ikabidi niandike operation. Kwa daktari wangu mmoja akasema hapo kwa hatua hiyo ambayo ulifikia sasa hivi, kwa sababu mikono pia ilikuwa haichezi, lakini kila siku unavyozidi kwenda mkono mmoja kwanza kufanya kazi, mara na ukaanza kunyanyuka, lakini ukawa umeganda, vidole vilikuwa havichezi. Akaniambia kwa hatua ulofikia mimi itabidi tukupe discharge, rudi nyumbani, hapo hatutaweza kufanya operation. Hiyo naniliu itaanza kurudi yenyewe.
Hiyo pingili ambayo imesogea.
Imesogea ya. Lakini tulikuwa tusharuhusiwa kukaa toka Muhimbili. Kwa akaniandikia wheelchair, akaniandikia na hilo godoro la umeme kwa ajili ya kutokupata vidonda kutuzuia. Lakini ndio hivyo nikapata kiti, nikaja nikakipata. Nikaja nikapata ruksa, nikarudi zangu nyumbani.
Na hiyo yote ni baada ya muda gani?
Ilichukua kama miezi mitatu hivi kasoro. Ilichukua kama miezi mitatu kasoro. Japo kuna mitihani mitihani michache michache, lakini ndio hivyo. Mwenyezi Mungu alijalia, basi nikarudi zangu nyumbani. Hapa nyumbani sasa hivi naishi na bibi, naishi na kaka zangu wengine ambao sasa hivi wametoka hapo kazini na wake zao pia. Ya, ndio tupo nao sasa hivi.
Wazazi wako wapi?
Mimi sasa hivi yatima kwa sababu si kwa mama tupo watatu ambaye kila mtu ana baba yake, lakini mimi kwa bahati mbaya babangu alifariki na mama yetu alianza kufariki kabla ya babangu. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni yatima, nipo tu na bibi basi.
Sawa, ndoto yako ilikuwa ni nini hasa?
Ujue hamna mtu anaweza akasema ndoto yake nitakuja kuwa tajiri, kwa sababu hata ndoto pia inatafutwa. Ndoto inaanza kuitafuta kwanza, afu ndo utakuja kujua mimi nitakuja kuwa fulani baadaye.
Uwezo ukaja kumwambia mtu mimi ndoto yangu nilikuwa nataka niwe kitu fulani, utakuwa muongo. Unaweza usifikie kile kitu. Au unaweza ikaita ndoto yako pia usiifikie.
Tofauti na hiyo sarakasi ambayo ulikuwa unacheza, ambayo ulisema ni sehemu tu ya kazi yako ya usanii, ni kitu gani kingine ambacho ulikuwa ukikifanya tofauti na hicho?
Yaani nje na sanaa. Nje na sanaa mimi nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa kinyozi, nafanya kazi barber shop. Na pia nje na barber shop ni fundi umeme pia. Yeah.
Sawa, kuna wakati nazungumza na wewe hapa nyuma ya kamera uliniambia kuwa unaweza kuimba.
Yeah, at least kidogo tunaweza tunajaribu, kwa sababu mwanasanaa yote ukishakuwa mwanasanaa ambaye labda unacheza ngoma za asili au unacheza ngoma za kawaida, yaani kuhusu swala la kuimba unaweza kuwa unavutiwa kuimba nalo pia.
Unaweza kuniambia hapa kidogo watazamaji wakaona na vitu vingine ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalia tofauti na hali ambayo uko nayo sasa hivi?
Kama imeshindikana kunirudia isiwe taabu, usiufosi moyo kupenda usikostahili, yani ni kung'ang'ania shachoka kwekwa sababu, siwezi ona mapenzi lisha ghairi, tena nipo tayari tupige vinubi kengele kwa sherehe, kinaga unaba mbele umati tuachane, na kama utojali tuite waumini mapadi na mashe, yaishe labda sa kwa nini tutesane.
Ambao wanakutazama sasa hivi.
Mimi naweza nikasema naombi mengi, hasa ni matibabu, kwa sababu matibabu ndio yanaweza kanifanya mimi kuwa mtu mwingine au kubadilika kuendelea kuwa kama mwanzo. Na pia sasa hivi mimi nahitajika vitu vingi, kwa sababu hata vyakula pia nimebadilishwa kula vyakula, siwezi nikala vyakula vigumu. Yaani sasa hivi nakuwa bidi ni vyakula laini, inabidi nipate matunda, inabidi nipate juisi, inabidi nipate pampers ambayo sasa hivi mbona natumia catheter kwa ajili ya mkojo. Umeona? Ya huduma kama hizo pia na dokta wangu ambaye naye anabidi anihudumie, kwa sababu nilipata vidonda kwa sababu ya kulala muda mrefu. Kwa kuna madawa pia ambayo inabidi niyatumie katika kwa ajili ya kusafisha hivyo vidonda pia na kupaka. Ya.
Kwa hiyo wakati anapojisaidia kaka zake ndo wanempa huduma hapo hapo. Kuoga ni mataulo tu, tunalowesha maji, tunamfutafuta, ndio kuoga kwake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.